Hili lilianza rasmi kwa wabunge wateule kuanza kula kiapo cha uaminifu kulitumikia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuwatumikia wananchi wa Tanzania kwa ujumla. Hapo jana pia wabunge takriban 55 waliendelea kuapa na wabunge watano ambao hawakuwepo katika mji huu wa Dodoma au hawakuwepo katika ukumbi huu wa bunge hawakuweza kula kiapo hiki, thibitisha na kulipitisha ama vinginevyo. Ndio kazi ya bunge na ndivyo kanuni inavyosema. Mbali na hiyo, shughuli nyingine itakayofanyika leo ni uchaguzi wa naibu spika. Kumbuka bado hatuna naibu spika, tuna spika mteule ambaye aligombea kiti hiki lakini hajapitishwa. Kwa hiyo kutakuwa na uchaguzi wa naibu spika ili muhimili huu uweze sasa kuwa tayari na viongozi wake kikamilifu, basi lazima kuwepo na naibu spika. Na baada ya hapo basi naibu spika huyu atakula kiapo cha uaminifu na baadaye basi shughuli nyingine zitaendelea. Na kama jana ulikuwa unafuatilia matangazo yetu, mtazamaji wetu, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai ambaye pia ni mbunge wa Kongwa aliwaeleza wabunge kwamba siku ya Ijumaa tarehe 13 ndio siku anayosubiriwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli atakapokuja hapa bungeni kulihutubia bunge la 12, ikiwa ndio mara yake ya kwanza kabisa akija kulihutubia bunge jipya la 12 baada ya kuhitimishwa kwa lile bunge la 11 na taifa kuingia katika uchaguzi mkuu. Tayari kiashiria cha kumkaribisha Spika Job Ndugai kimepigwa na mbeba siwa tayari akiongozana na spika na wale wasaidizi wa spika wanaingia katika ukumbi huu, na kama ilivyo ada wabunge wote husimama. Hii ni heshima ya kumkaribisha kiongozi huyu, na siwa linapokuwa pale mezani, basi bunge ni kiashiria kwamba bunge linaendelea na shughuli zake. Na wakati mwingine tumekuwa tukikueleza tu mtazamaji wetu, ukiona bunge linaendelea lakini ukaona kwamba siwa haiko pale juu, imewekwa katika kabati mle ndani, huioni hapo juu, ujue bunge limegeuka kuwa kamati, na ni wakati ule basi wa kupitisha labda miswada, kujadili miswada au namna gani. Hivyo ndio ujue kwamba kuna kanuni. Basi nikukaribishe katika dua ya kuliombea bunge na kuiombea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu.
Dua ya kuiombea nchi yetu na kuliombea bunge. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabunge ya mataifa ili haki yako itendeke. Twakuomba uibariki nchi yetu, idumishe uhuru, umoja, haki na amani. Umjalie rais wetu hekima, afya njema na maisha marefu, ili pamoja na wanaomshauri wadumishe utawala bora. Utuongezee hekima na busara sisi wabunge wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utupe uwezo wa kujadili kwa dhati mambo yatakayoletwa mbele yetu leo, ili tufanye maamuzi sahihi yenye manufaa kwa watu wote na ustawi wa nchi yetu. Amina. Waheshimiwa wabunge, tunaweza kukaa. Waheshimiwa wabunge, karibuni sana. Natumaini kupitia iPad zenu kila mmoja amekushaiona order paper ya leo, yani orodha ya shughuli za leo ambazo ni muhimu sana. Tutaanza na kiapo cha uaminifu kwa waheshimiwa wabunge ambao bado, na Tuna wabunge wanne wa ACT Wazalendo na mbunge mmoja wa Chama cha Mapinduzi. Bado sina hakika kama ACT wapo, lakini sitawataja kama utaratibu ulivyo hapa. Kama watakuwepo basi tutawaapisha. Alafu ajenda itakayofuata ni uthibitisho ambao mtapaswa kuufanya waheshimiwa wabunge kwa uteuzi wa waziri mkuu. Kwa nawaomba wabunge ambao wako nje au kantini wapi, basi waingie ndani, na nyinyi mlioko ndani msitoke toke, kwa sababu jambo hili ni kubwa. Na mkononi sina hilo jina hivi sasa, sina kabisa, lakini wakati ukifika basi mwakilishi wa Mheshimiwa Rais, mpambe wa Mheshimiwa Rais, tutamruhusu ataingia hapa ndani na bahasha husika. Kwa hiyo nitakabidhiwa hapa mbele yenu waheshimiwa. Na candidate ni nyinyi wote, kwa hiyo kila mtu akae usawa isipokuwa mimi na AG lakini mliobaki wote ni macandidate. Sasa usije ukatuangukia hapa alafu inakuwa tabu. Tunatakia kila la heri wote, wote muweze kuteuliwa. Baada ya hapo tutakuwa na uchaguzi wa Mheshimiwa Naibu Spika na pia tutakuwa na kiapo cha Mheshimiwa Naibu Spika. Baada ya pale tutaelezana mambo mengine yanayoendana na hayo. Basi tuanze haya mambo. Katibu.
Kiapo cha uaminifu kwa wabunge. Kiapo kinaendelea.
Mheshimiwa Khalifa Mohamed Issa atafuatiwa na Mheshimiwa Khatib Said Haji, Mheshimiwa Omari Ali Omari ajiandae na Mheshimiwa Salum Mohamed Shafi pamoja na Mheshimiwa Rose Cyprian Tweve. Mheshimiwa Khalifa Mohamed Issa, Mheshimiwa Khatib Said Haji, Mheshimiwa Omari Ali Omar, Mheshimiwa Salum Mohamed Shafi, Mheshimiwa Rose Cyprian Tweve.
Mimi Rose Cyprian Tweve naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Katibu.
Kuthibitisha uteuzi wa waziri mkuu.
Waheshimiwa wabunge, kwa kuwa jambo hili ni zito, nahitaji kupumua kidogo na pia inabidi niwatume watu wangu waangalie angalie katika viunga vya Bunge kama mpambe wa Mheshimiwa Rais ADC atakuwa amekushafika katika viwanja hivi, na tufanye maandalizi ya kumleta humu ndani. Kwa jinsi hiyo, hii na nyinyi mkae sawasawa, basi nasitisha shughuli za Bunge kwa muda wa nusu saa hivi, halafu wote tuwe tumerudi mahali petu. Naomba kusitisha shughuli za Bunge kwa muda wa nusu saa. Askari wameenda likizo.
Basi mtazamaji, Spika wa Bunge Job Ndugai amesitisha shughuli za kikao hiki cha Bunge kwa muda wa nusu saa hivi, na hii yote ni ili kusubiri basi ile bahasha kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya uteuzi wa jina la Waziri Mkuu, ambapo litakapofika hapa punde tu wabunge watalithibitisha na kulipitisha. Twende mapumziko na tutarejea hapo baadaye tena kidogo.